Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mimi niko hapa na mrembo Aaliyah kiboko ya Zuchu. Wanasema kwamba katika vitu ambavyo Zuchu anaviogopa kweli kweli ni huyu mtoto, ni huyu mrembo Aaliyah, kwa sababu kwa jinsi ambavyo inasemekana ni kwamba Zuchu alimuiba Simba kutoka kwa Aaliyah, na kwa mujibu wa Mange Kimambi ni kwamba Zuchu alienda kutengeneza madawa Zanzibar ya kumtoa Diamond Platnumz kwa Aaliyah na akafanikisha hilo. Kwa hivyo Mange Kimambi anasema vipi kama siku dawa zikiisha? Aliweza kuyaanika hayo mambo kipindi kile wametupiana maneno kweli, Zuchu na Mange Kimambi. Sasa sijui yale maneno yalikuwa ni ya ukweli au yalikuwa ni ya uongo, lakini Mange Kimambi ndo alisema kitu kama hicho. Sasa hapa bwana Aaliyah ameposti hizo video zake, alafu anakuja na kusema kwamba mnaonaga picha tu mnaziadimaya kwamba hawaigi kwamba wanaonaga kwamba mnaonaga picha tu mnaziadimaya, hawaigi rahisi jamani kubadilisha mapozi. Hapo okay, alikuwa anasema kwamba haiwagi rahisi jamani kubadilisha mapozi, kucheka kwa ulazima, sikwambii kubana pumzi ili kitambi kisitokee. Alo, anasema kwamba this is my favorite look this year so far, mniue basi. So anasema kwamba mnaonaga tu picha mnaziadimaya, lakini hamjuagi tabu ambayo wanawake wanakuwa wanazipitia, tabu ambayo wanakuwa wanawake wanapitia nyuma ya pazia kwenye hizo picha. Yakaja akasema kwamba Rukia anajiita Rukia, Rukia akaja akaweka emoji za kucheka. Ali akaja akasema au sio picha kwamba au sio pacha. Okay, yakaja akasema crush wangu maskini. Yakaja akasema yatakushinda wewe kwa sababu kwamba hayawezi. MC Garabi akaja akaweka emoji za love. Ali akamwambia my G. Akasema kwamba wewe unavaa kwamba uwe unavaa chupi basi mrembo. Anaonekana hajavaa chupi. Huyu akaja akasema bot beautiful for all time. Huyu akaja akasema kuna ex wake huku analalamikaga kila siku kila saa, ngoja nikae kimya na umbea wangu. Kasa kwamba iliniwia vigumu sana kuwa kameramani wakati unavaa jezi hapo tu, mimi hoi. Yakaja akasema kwamba always looking gorgeous. Kwa sababu kwamba kwenye macho yangu sijawahi kumshuhudia mwanamke mwenye urembo na uzuri kama wako Aaliyah. Wewe ni wa moto sana. Kwa sababu kwamba haya, fanya muamala wetu sasa mapema basi, mdau wangu. Kwa sababu kwamba wewe ni mrembo sana. Kwa sababu kwamba ni kazi sana, ndio maana kila mtu na kazi yake, hizi kazi zenu hizi. Huyu akaja akasema kwamba I just love you. Kwa sababu kwamba mshununu nakupenda. Huyu akaja akasema pia kwamba demo mkali sana wewe. Yakaja akasema huyu ni demo wa rafiki yangu huyu, anaitwa Poplar. Huyu akaja akasema kwamba nakupenda sana wewe dada, Chioma wa Tanzania, my sister Aaliyah. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba malaika. Huyu akaja akasema kwamba tangu nijue wewe ni shabiki wa Simba, anasema nimekupenda mara 1000. Huyu akaja akasema wewe ni mzuri bwana, kwa sababu kwamba maua ni mengi sana hapa Bongo, kwa sababu kwamba Aaliyah ni mzuri sana wewe, kwa sababu kwamba definition of woman, kwamba definition of a beautiful woman, Aaliyah most beautiful woman in the world. Yakaja akasema nimecheka kupiga picha ni kazi, kwa sababu kwamba nice video but translation is hard to know. Yakasema kwamba sio unyamwezi tu, hadi urembo, anasema princess of Persia. Akasema kwamba you are too beautiful and beautiful and better than Zuchu, mashallah. Yakasema kwamba kisha eti yupo single jamani, hivi kwani wanaume mnafeli wapi? Akaja akasema kichuna wangu Aaliyah. Kwa sababu kwamba mtage anayekuvalisha dada, kwa sababu kwamba haya savana oye sava, kwamba haya sava oya sava. Haya, akaja akasema kwamba future wife. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe Aaliyah bwana, wewe ni mzuri sana jamani, pongezi nyingi sana.
kwa wazazi wako waliokuzaa. Mwingine akaja akasema hi Aaliyah, you are too hot, I love you so much. Aaliyah akaja akamwekea emoji ya love na ki rose. Huyu akaja akawekea emoji ya makopa kama yote. Aaliyah akaja akamwekea pia makopa. Huyu akaja akasema kwamba naomba usikilize wimbo wangu dada yangu, tune me on. Anasema link kwenye bio yangu, utaenjoy sana, nisaidie kushare. Huyu akaja akasema kwamba wewe kama mzungu vile. Aaliyah akaja akamwekea emoji ya love na rose. Huyu akaja akamwekea emoji ya love, Aaliyah akamwekea emoji ya love na rose pia. Yeye akaja akamwekea emoji ya love, Aaliyah akamwekea emoji ya love na rose. Kwa sababu kwamba simple definition of beauty lady, beautiful lady. Akamwekea emoji ya love. Aaliyah akaja akamjibu kwa kumwekea emoji ya love na rose. Yeye akaja akamwekea emoji ya love, Aaliyah akamjibu kwa emoji ya love na rose. Kwa sababu kwamba this girl, Aaliyah akamjibu kwa emoji ya love na rose. Kwa sababu kwamba Mkorea wa Chuga. Huyu akaja akasema love you so much Aaliyah. Aaliyah akaja akamwekea emoji ya love na rose. Huyu akaja akaweka emoji ya makopa, Aaliyah akaja akamjibu kwa kumwekea emoji ya love na rose. Kwa sababu kwamba love you so much Aaliyah. Aaliyah akamwambia love you too. Aaliyah akamwekea emoji ya love na rose. Aaliyah akaja akamwekea emoji ya makopa, Aaliyah akamjibu kwa kumwekea emoji ya love na rose. Kwa sababu kwamba baby, Aaliyah akamwambia love you, akamwekea emoji ya love na rose. Kwa sababu kwamba the best female announcer in the industry. I love it. Congratulations. Yasa kwamba love you all. Yasa kwamba hapa ni kama ulitaka kufanana kweli na Lilian wa kwenye Prima Donna. Huyu akaja akasema cute and brave woman. Sasa kwamba nephew. Huyu akaja akasema pia kwamba tune me on, link ipo kwenye bio. Huyu akaja akasema kwamba Aaliyah ni wewe ni mrembo sana. Wale wenzangu caption hiyo njoo niwape tafasiri. Kwa sababu kwamba mashallah, kwa sababu kwamba yule girl, kwa sababu kwamba nimejiuliza mzungu yupi tena nimemfollow, kumbe ni wewe mrembo.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.